Msanii wa KIKWETE kamwambukiza mama huyu mama wanaomuita mama, manake mimi nishawaambia mimi nina mama yangu. Mama yangu mie yupo Kambona pale ana zaidi ya miaka 105, anaitwa Biti Hamisi. Sasa huyu KIKWETE kamtia usanii huyu mama huyu. Sasa jahazi hili linakwenda mrama, na nimeshawaambia hapa, tukimpa tena Samia miaka 5, na bahati mbaya ujue watu ukiwaambia wanafikiri kashfa. Hapana, sio kashfa. Sasa kaekewa azungumza. Kwa maana hiyo sasa amepoteza nguvu. Tane na usanii wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tukate mifumo aliyojiwekea. Mpaka leo umejitambulisha mheshimiwa pale, una umri wa miaka 55 unaofanana na umri wangu. Mimi nakaribia kustaafu na watengenezea vijana hawa waendelee kuiongoza CUF Pangani, lakini leo ndio wamerudi mtoto mbichi kajapewa umakamu wa mwenyekiti taifa Stephen Wasira na miaka 25. Kazi kubwa hiyo. Sasa mheshimiwa, mimi wamenichosha hawa. Huyo KIKWETE kasema namaliza na kwenda Msoga kupumzika, lakini kutwa tunayeambiwa ndio mkuu.
Ndio maana nasema bwana, chama chetu kitaendelea kuchaguliwa tu. Wakati mwingine ukiyasema haya wanakasirika kweli, wasema mzee yule kwa nini asiende kupumzika? Basi wengine wanasema kafa, wengine mie mzima, afya yangu nzuri, sina ninapougua, siamki na kichomi. Wananiombea mabaya watatangulia wao, mimi nitakuja kushiriki mazishi. Kwa hiyo mgombea mwenza, we hapa jimwage tu. Hapa kura za CCM ni za uhakika. Ndugu zangu, kwa nini kwa yote hayo mema tusiichague CCM? Tarehe 29 Oktoba tunafanyaje? Tiki, tunatiki, tunatiki. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan na Emmanuel John Nchimbi makamu wa rais. Tumempata Subira kwa mbunge Bagamoyo na Ridhiwani kwa mbunge Chalinze. Tumepata madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo CCM itaendelea kuongoza halmashauri zetu. Na CCM ikiendelea kuongoza halmashauri zetu, tuna uhakika wa kupata maendeleo. Ndio maana nasema bwana, chama chetu kitaendelea kuchaguliwa tu. Wakati mwingine ukiyasema haya wanakasirika kweli, wasema mzee yule kwa nini asiende kupumzika? Basi wengine wanasema kafa, wengine mie mzima, afya yangu nzuri, sina ninapougua, siamki na kichomi. Wananiombea mabaya watatangulia wao, mimi nitakuja kushiriki mazishi. Kwa hiyo mgombea mwenza, we hapa jimwage tu. Hapa kura za CCM ni za uhakika. Ndugu zangu, kwa nini kwa yote hayo mema tusiichague CCM? Tarehe 29 Oktoba tunafanyaje? Tiki, tunatiki, tunatiki. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan na Emmanuel John Nchimbi makamu wa rais. Tumempata Subira kwa mbunge Bagamoyo na Ridhiwani kwa mbunge Chalinze. Tumepata madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo CCM itaendelea kuongoza halmashauri zetu. Na CCM ikiendelea kuongoza halmashauri zetu, Tuna uhakika wa kupata maendeleo.